Mwisho kabisa, Mheshimiwa, kabla ya kukukaribisha kuna ombi. Nimepewa ombi na ndugu zetu wa TFF pamoja na ZFF kwamba timu yetu ya taifa kabla ya kuelekea nchini Egypt tarehe 31 Disemba wanaomba ibakie hapa kwa muda wa siku 3 ili waweke kambi, kwa sababu wamevutiwa na mandhari ya kimichezo, lakini kwa sababu ya kudumisha na kuimarisha muungano wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ombi hilo nalileta kwako utakaposimama kuhutubia wananchi, naamini jawabu nzuri itatoka kutoka kwako. Mheshimiwa Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Dr. Mwinyi safi! Miaka 60 ya mapinduzi oye! Mwisho kabisa niwatangazie wananchi wote, wananchi, Mheshimiwa Pondeza unanisikia? Wananchi, wananchi, Dr. Mwinyi oye! Kesho, kesho, kesho ndugu zangu, tarehe 28 tunaanza rasmi mashindano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Nikuombeni mjitokeze kwa wingi, na mshindi mara hii, mshindi wa kwanza atapata kitita cha shilingi milioni 100. Dr. Mwinyi oye! Na mshindi wa pili anakwenda kupata milioni 70. Dr. Mwinyi oye! Huyo ndiyo Dr. Mwinyi tunayemfahamu kwenye masuala ya michezo, hataki masihara, anahakikisha kwamba tunafanya vizuri.